Demokrasia unaisogeza nchi karibu na uasi, kwa sababu kinachofanya watu wapumue ni vyama vya siasa. Ukiua vyama vya siasa, unawafanya watu waanze kutafuta alternative. Kwa kuua demokrasia ni kukaribisha ukatili katika nchi na uasi, na unaweza ukaleta civil war. Mtu mwenye akili yoyote hawezi kuua demokrasia, anakuza demokrasia kwa sababu demokrasia is a peace alternative. Mimi leo nikichoka Chadema, nimegombana na Mnyika, badala ya kutafuta kisu nimchome Mnyika, mimi naweza nikaenda kafu. Wakiua hiyo alternative, wasifikiri watu watakuwa kimya. Sasa huyu ni jaji, ofisi yake inatumika kiuni. Unategemea mtu ambaye ni jaji atakuwa na maamuzi ya msingi? Nilimuuliza siku moja, mimi nilimwandikia message, ni zaidi ya miaka 60 pengine yule. Nilimwambia, unakula nini nyumbani kwako wewe? Unakula dhahabu na tanzanite? Ugali wa kawaida, ngogwe, kuku unakushinda. Jaji, bora ufukuzwe hiyo kazi, lakini usimamie ustawi wa nchi hii. Ukifanya mambo ya kipumbavu, hawa watu wote watakuita mpumbavu na mimi nitakuita mpumbavu. Hii nchi sio baba yako, sio mama yako. Ofisi yako lazima isimamie vizuri demokrasia ya nchi hii. Umekuwa kibaraka wa Chama cha Mapinduzi, ofisi yako imeongoza kuua vyama vya siasa. Ukifanikiwa na mbinu zako chafu kwa Chadema utafanikiwa, na kuhakikishia kabla hujafanikiwa Mungu atakuwa ameshatembea na wewe. Sasa chukulia maneno yangu kirahisi, kwa sababu nimevaa jinsi na buti. Endelea kutumika kuhubiri, kuumiza nchi hii. Taifa limeumia, umaskini, ukandamizwaji. Anaamka asubuhi anaandika tu kibarua kama cha kufungia magazeti, anasema nimefuta viongozi wote wa Chadema. Kama unafikiri unataka kuweka watu wako huku na sasa umewakosa, mlete girlfriend wako ama mtoto wako tumpe nafasi. Mheshimiwa Ngoto, karibu.